Mtazamaji wa harakati za Bongo kupitia HZB Michezo, dabi ya Simba na Yanga ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wote Tanzania nzima, ikiwa Mei 8 ilikuwa inazungumziwa sana na mashabiki wote wa upande wa pili. Na maana Simba pamoja na Yanga waliongea vitu vingi sana, wakasema kwamba Mei 8 hatoki mtu, wengine wakisema kwamba Mei 8 kuna watu hawataingiza timu uwanjani. Lakini pia taarifa ambayo ilitolewa na TFF ambapo waliweza kutoa taarifa kupitia afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo alisema kwamba mchezo kati ya Simba pamoja na Yanga umeweza kusogezwa mbele mara baada ya hapo awali walisema kwamba mchezo utapigwa saa 11 kamili, lakini baadaye taarifa ikatoka ikasema kwamba mchezo utachezwa saa 1 kamili za usiku. Na masaa 6 nyuma taarifa ambayo ilikuwa nasema shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF linapenda kuwafahamisha wadau kuwa mechi ya ligi kuu ya Vodacom VPL kati ya Simba pamoja na Yanga ilikuwa ianze saa 11 kamili jioni, sasa itaanza saa 1 kamili usiku. TFF imepokea maelekezo ya mabadiliko ya muda kwa kuanza mchezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tayari timu husika zimeshapewa taarifa mabadiliko hayo kupitia Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB. Hiyo ni taarifa kutoka TFF ambayo iliweza kutumwa katika page yao. Lakini pia Haji Manara dakika 5 zilizopita ameweza kutoa message yake. Amesema kwamba mawazo yangu binafsi kama Haji Manara, bunge liingilie kati sakata la mechi ya leo baina ya Simba na Yanga. Kabla ya jambo lolote lile kuendelea, iundwe kamati ya kibunge ijiridhishe kuhusu jambo lililotokea leo ambalo limeacha maumivu makubwa kwa washabiki wa soka nchini zaidi ya 40,000 ambao walishalipa viingilio vyao ili kuangalia mechi hiyo, lakini pia liliyochafua taswira ya nchi kimataifa, ukizingatia nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimejiandaa kuangalia gemu hii. Baadhi ya hadidu rejea za tume hiyo ziwe hizi, amesema kwamba hivyo. Nini kilisababisha hili kusogezwa mbele kwa masaa mawili? Ameweza kuweka alama kiulizo. Why game ya Yanga na Azam pamoja na Yanga na Biashara mara ambazo nazo zilisogezwa mbele masaa mawili zilichezwa, ila hii ya leo imeshindikana kuchezwa? Ameweka kiulizo. Wazi wa kile kilichosababisha mechi isogezwe mbele kwa masaa mawili amesema na kwa nini Yanga muda mchache baada ya taarifa hiyo kutolewa walitoa taarifa ya kuonyesha kutaka kugomea hiyo mechi. Je, kwa nini ugomeaji huu uwe leo na usiwe katika mechi za Azam pamoja na Biashara United? Lakini amesema kwamba na kama serikali ilikuwa na sababu za kimsingi za kusogeza mbele muda wa mechi kisha kuiarifu TFF shirikisho hilo kuviandikia vilabu vyote barua, kwa nini Yanga pekee wagomee? Na wamegomea why Simba haikupewa ushindi? Kiulizo. Je, haikuwa na mbinu ya makusudi kuhairisha hii mechi? Kama ilikuwepo, nini kitaendelea? Nani atalipa gharama ambazo klabu zimeingia kujiandaa na mechi hii? Nani atalipia gharama za Watanzania waliolipa viingilio vyao sambamba na gharama kwa wale waliotoka nje ya Dar? Hili jambo lisichukuliwe kirahisi rahisi, maana limeacha maswali mengi ambayo Tanzania waliolipa viingilio vyao na wale walionunua vifurushi vya Azam TV wanapaswa kujua. Lakini pia limeitia doa ligi yetu ambayo kwenye siku za hivi karibuni imekuwa maarufu kote barani Afrika. Bunge la watu linalo wajibu wa kusimamia kero za watu kama hizi za leo. Ni wao pekee kwa sasa wanaweza kuja na majawabu sahihi juu ya kadhia hii iliyowaumiza Watanzania wengi. Ameweka hashtag Bunge Tanzania. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara katika page yake ya Instagram akiandika ujumbe huu hapo kuhusiana na taarifa ambayo imewachosha Tanzania wengi, lakini pia imewaudhi Watanzania wengi kutokana na mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga wamecancel na kusema imesogezwa mbele, baadaye watoa taarifa kusema mechi imevunjwa. Hayo ni maoni ya Haji Sunday Manara. Usisahau kushusha comment katika akaunti yetu ya YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel Harakati za Bongo kupata info zote za michezo. Jina langu ni Tumaini Ndimbo, golikipa bonge zaidi Tanzania nzima. Asante.